Nishukuru kwanza kwa wale watu ambao wamenisupport, nikapata pesa ya daktari on Monday, tukalipa, mtoto akaangaliwa kidney yake, na daktari alisema ya kwamba kidney yake haichungi, zote ziko na shida. So tunaendelea kwenda huko, na huyo daktari alimwandikia dawa. Jana tulikuwa huko na huyu ndugu yangu, tukanunua hiyo dawa. Hiyo dawa moja inatoka kitu kama 15,000, I think 15,000, sababu ukipiga hesabu ni 15,000. So jana tulinunua chupa moja, natakikana chupa 8. Jana tulinunua moja, leo tumenunua chupa moja, kwa hivyo ni chupa mbili. So far saa hii tumenunua 30,000. So guys, ninaomba 8 minus 2, I think imebaki chupa 6.
Chupa sita.
So ninaomba Wakenya, wakati huwa naongea mambo ya siasa, mimi ni rafiki yenu na mnanipenda, na mimi najua mnanipenda. Ninaomba kwa hii msiba ambayo niko nayo kwa mtoto wangu, mambo ya kidney, naomba support yenu 100%, sababu huyo mtoto anataka hizo dawa awekewe for 7 days, hizo chupa 8. So ninaomba popote ulipo, popote ulipo, mimi naomba uwe na shilingi 5, uwe na shilingi 10, uwe na 50, uwe na 100. Hiyo ndio ombi yangu, munisaidie tupate hizo chupa 6 zimebaki tafadhali. Hizo chupa 3, chupa 2 tuko nazo, lakini tumebakisha chupa 6. Na mambo ya kidney, nikiongea mambo ya kidney kila mtu anajua ninaongelea kuhusu nini. So guys, tumeng'ang'ana, tunatembea hii barabara kila siku na huyu ndugu yangu na mtoto ako Kenyatta. Na juzi nimeambiwa na mtu si vizuri kutaja ile rumu mtoto ako ndani. Wewe unipigie simu kama unataka kwenda kuona mtoto, kwa sababu nilitaja hiyo rumu. So far sasa hivi wamebadilisha mtoto kwa hiyo rumu. Daktari ambaye ni rafiki yangu ndiye ameniambia, kwa sababu aliona hiyo klipu akasema kuna kitu mbaya inaweza tokea kwa mtoto, kwa sababu madaktari wote si wazuri. So wamebadilisha huyo mtoto. Ukitaka kuona huyo mtoto nipigie simu tuende na wewe nikuelekeze uone mtoto. Tafadhali ninaomba namba yangu ya kunisupport nayo ni 0729362499. Narudia kutoa namba 0729362499. Ukiwa na 100, 200, 300, tuhakikishe kufikia kesho kutwa tukuwe tumepata hizo chupa 7. So mimi nitafungia hapo kwa sababu niko na depression, sababu pressure imepanda. Hiyo pesa ni mingi, na mimi nikiangalia huku na huku, saa hii sofa nimeshatumia 130,000 kwa huyo mtoto, na hiyo ndio ukweli wa mambo. So pia nika hapa na ndugu yangu ambayo tunatembea naye kwa hospitali, atawaambia kidogo kisha kuchukulia hapo mnisupport. Thank you.
Asante sana Wakenya.